Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka siku ya leo, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu, na nina furaha siku ya leo, na ningependa tukaweze kushiriki neno la Bwana siku ya leo. Kwa hivyo mahali ulipo, tushirikiane pamoja ili neno la Bwana iendelee. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaenda mbali, nataka tuamini na tuombe. Baba, ni asante kwa ajili ya siku ya leo. Baba, umetupa neema, umetupa kibali tukashiriki neno lako. Tunapoenda kushiriki neno lako likafanyike mkate wa uzima ndani yetu, ukatuongoze, ukatupe nguvu, ukatupe ushindi katika jina la Yesu. Asante Mungu Mama kwa matendo ya makuu, inuliwe na upewe sifa kwa jina la Yesu. Ninaomba na hata kuamini, amen. Siku ya leo ningependa tukazungumze neno la Bwana kwa sababu Yesu alisema neno litahubiriwa mataifa yote, na kwa sababu ni ya ahadi ambayo alitoa, ni lazima tushiriki neno la Bwana. Lazima neno la Bwana ihubiriwe. Na ningependa nisungumze, ujumbe wangu unahusu matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe ambao nimekuandalia siku ya leo unahusu matoleo, kwa sababu matoleo ni ibada. Matoleo ni sehemu ambayo Mungu aliitenga iwe ni ibada ambayo ni ibada ambayo inahitaji pia iwe na mafundisho yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile alivyomtoa mwanawe wa pekee ili ulimwengu ukombolewe, akatoa sadaka. Kwa hivyo wakati tunazungumzia kuhusu sadaka, yeye mwenyewe ndiye aliyetupa mwongozo wa kutoa. Ukiangalia manabii, mitume, Mungu alifanya kazi na sadaka. Lakini wakati ninafundisha kuhusu sadaka, si kila sadaka Mungu anaipenda. Si kila sadaka Mungu anakubaliana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile Mungu ameweka utaratibu wa kazi yake kwa kila kitengo. Kuna vile ameweka utaratibu wake kwa matoleo. Ndio maana ukiangalia katika Agano la Kale, unaona vile alikuwa anaangiza, na utatoa ng'ombe mume wa miaka hii, na utatoa hivi. Alikuwa anaelezea vile utaratibu utaenda, kwa sababu Mungu anafanya kazi na kanuni zake. Na wakati mwingi ukiwa nje ya kanuni za Bwana, ukitoka nje ya kanuni za Mungu, basi ndio maana unaona katika kizazi chetu maombi ni mengi, lakini majibu hakuna. Kanisani kwenda ni kwingi, lakini hakuna ficha ambayo inaonyesha ya kwamba tunamwabudu Mungu. So kuna vile tukaweza tukamwabudu Mungu nje ya kanuni zake, na ni vizuri uelewe, ukiwa nje ya kanuni za Mungu hawezi kuwa pamoja na wewe. Ndio Mungu awe pamoja nawe mpaka uwe ndani ya kanuni zake zile ambazo ameweka. Sisi tunaongozwa na Biblia. Biblia ndiyo kitabu ambacho kimebeba utaratibu wa ibada. Utaratibu wa ibada tumebebewa na Biblia. Kile tunachokifanya kinatakiwa ni kile kimetoka katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ukiangalia makanisa Ya kisasa hatufundishi sana kuhusu matoleo, na ndio maana watu wanatoa sadaka, wanatoa kwa wingi, lakini zile sadaka hazina majibu, zile sadaka hazionyeshi umuhimu wake. Kwa sababu ya nini? Tunatoa nje ya kanuni za Mungu, na tunapotoa nje ya kanuni za Mungu matokeo inakosekana. Elija akiwa pale, manabii wakakuja 400 na 400. Elija akiwa peke yake akatoa sadaka yake pale pale, moto kashuka mbinguni na majibu yakapatikana. Kwa sababu ya nini? Ameenda na kanuni za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka inaweza kukuletea kibali, inaweza kukuletea uonyesho wa kuwa imekubalika. Kwa hivyo ni vizuri tuweze tukiangalia, nataka nisome kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 23 kuanzia mstari wa 18. Bwana asifiwe sana. Kuanzia mstari wa 18, maandiko inasema hivi, hebu sikiza. Usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa umbwa katika nyumba ya Bwana Mungu wako kwa ajili ya nadhiri yoyote, kwani hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako yote mawili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapa anazungumzia sadaka, anasema usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa umbwa. Inamaanisha kuna sadaka ambayo Mungu hakubaliani nayo. Kwa mfano, huwezi kufanya biashara za magendo alafu uende ukamtolee Mungu sadaka. Hiyo sadaka ikubaliki, maana ni sadaka ambayo huo ni ujira wa kahaba, huo ni mshahara wa umbwa. Wewe ni mwanamke, huwezi kukaa na mwanaume wa mtu alafu zile pesa anazokupatia. Unakaa na mwanamke si mume wako, alafu zile pesa anakupatia ndizo unaenda kutoa sadaka. Hiyo ni sadaka ambayo ikubaliki. Huwezi kufanya umalaya alafu unatoa sadaka hiyo pesa. Hiyo ni sadaka ambayo ni ujira wa kahaba, ni mshahara wa umbwa. Huwezi kuiba alafu ukatoe sadaka. Huo ni mshahara wa umbwa. Na kwa sababu Mungu kuna sadaka ambazo hakubaliani nazo, ni lazima siku ya leo tujifundishe ni sadaka gani ambayo Bwana anakubaliana nayo. Number one, sadaka unayotoa hakikisha iwe ni kazi ya mikono yako. Umefanya kazi, umechoka, umetoa jasho, hiyo ndio sadaka ambayo inaweza kumpendeza Bwana. Hiyo ndio sadaka ambayo inaweza sadaka uliofanyia kazi, umeenda, umelima kwa shamba lako, umelimia shamba lako na umevuna mavuno, hiyo ni sadaka ambayo inaweza kukubalika mbele za Bwana. Umeajiriwa, umefanya kazi kwa njia inayostahili, haujaimbia mwenye kampuni, amekulipa mwisho wa mwezi, unachukua pesa yako kiasi kile ambacho umepanga umepeleka kanisani. Hiyo ni sadaka ambayo imekubalika. Lakini huwezi kuajiriwa kwa kampuni, na pale unapoajiriwa unaibia bosi wako, na ukiibia bosi wako unatoa sadaka hapo kwa zile pesa umemuibia, unapeleka kanisani. Hiyo ni sadaka ambayo ni machukizo kwa Bwana. Hiyo ni sadaka ambayo ikubaliki. Ukitoa tu inakuliwa, lakini ni sawa na hujatoa, sababu si haki yako. Huwezi kuiba alafu ukatoa sadaka. Lazima ujue ya kwamba kile unatakiwa kutoa kanisani ni kile ambacho unaweza kusema hii ni haki yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sadaka ya kukubalika ni ile ambayo ni haki yako, ile ambayo umefanyia kazi, ile ambayo haiwezi kuwa imeumiza mwenzako, ile ambayo haiwezi kuwa kuna Kuna mahali imefanya wengine watoe macho. Kuna moyo unalia kwa sababu ya hiyo sadaka. Hiyo sadaka kwa Mungu haikubaliki. Sadaka ambayo inatolewa na kumbe kuna moyo unalia, kuna roho inalia kwa sababu ya ile sadaka ambayo unatoa. Hiyo ni sadaka ambayo haina dhamana, haiwezi ikakuletea baraka yoyote. Utatoa na itakuliwa na utabaki vile ulivyo. Ndio maana ni vizuri sana, ni vizuri sana, kuna umuhimu wa kanisa kufundishwa njia na kanuni za matoleo, njia ambazo zinastahili kwa matoleo. Ni vizuri kanisa ifundishwe. Sije umetoa sadaka, umetoa sadaka, baadaye unaanza kuuliza pastor, nimetoa, nimetoa, nimetoa na sijabarikiwa. Kumbe unatoa sadaka ambazo hazikubaliki, na kwa sababu pastor anahitaji pesa yako, hawezi kukuelezea. Nenda usome Kumbukumbu la Torati 23 verse 18, uone vile Mungu anasema, usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa umbwa kwa nyumba ya Bwana, maana ni machukizo kwa Mungu. Sadaka ambao haikubaliki, hata ukitoa milioni, huwezi kupora mali ya nchi alafu unapeleka kanisani. Macho ya watu utaonekana mtu mzuri, macho ya watu utaonekana mtu anayetoa, lakini kwa Mungu hakuna kitu umefanya. Huwezi kudhulumu watu alafu ukatoa sadaka kanisani. Huwezi. Hiyo haikubaliki. Lazima tusimame kwa njia za Bwana, kwa njia inayostahili. Tusimame kwa haki ili tukampendeze Bwana, ili sadaka zetu zikubalike. Kwa hivyo ni mafundisho ya leo yanaweza yakakusaidia na ukamwona Mungu kwa haraka. Kuna watu wamekosa kumjua Mungu kwa sababu hawatoangi sadaka nzuri. Wanatoanga sana, lakini ni sadaka ambazo hazina harufu nzuri mbele za Bwana. Umetoa lakini mbele za Bwana ni chukizo, hazina harufu ya kupendeza, sadaka ambazo haziwezi kumtukuza Bwana. Kwa hivyo hiyo itakusaidia kama utaifanyia kazi, utaanza kuona matunda, utaanza kuona matunda. Hata mimi wakati ninahubiri napenda kuambia watu wa support. Kiwa sadaka yako ni sadaka ambayo inaweza kuwa si haki yako, usitoe kwa sababu nimekufundisha. Nimekufundisha usitoe, sababu ukitoa haitakusaidia. Lakini kama ni ile haki yako, ile ni jasho yako, toa kwa hiyo namba na Mungu atakubariki. Sapoti kipindi, sapoti injili ya Bwana, Mungu atakubariki kwa sababu ni jasho yako. Hiyo ni sadaka ambayo inalete harufu nzuri mbele za Bwana. Hiyo inaleta harufu nzuri mbele za Bwana. Itoe na Mungu atakubariki. Atakufungulia milango na atakufungulia njia. Mungu akubariki sana na Mungu akutetee wakati unafanya kazi ya Bwana. Mungu akupe ushindi. Na ninataka niombe na wewe ambaye uko hapo na huna kazi. Hauna kazi, nikuombee, Mungu atakupa kazi na utafanya kazi ya Bwana. Nataka ushike hiyo skrini yako ama hiyo simu yako, tuamini pamoja, tuombe. Mungu atakupa kazi. Tuamini na tuombe. Baba, ni asante, ni kwa ajili ya ndugu, ni kwa ajili ya dada ambao tumeshiriki neno lako. Baba, ninajua ya kwamba umetuunganisha ni kwa sababu umependa tuunganike pamoja. Ninamkabidhi huyo ndugu mikononi mwako. Baba, ukaweze kumpa ushindi, ukampe kibali. Huyo dada ukampe ushindi, ukampe kibali. Asiye na kazi ukampe kazi, ili kazi yako ikasimame. Asiye na ndoa, Baba, ukampe ndoa.
Anayelilia, Baba, mpe furaha ndani ya moyo wake, ili jina lako likatukuzwe. Bwana Yesu, tupe kuelewa na njia zako, kuelewa na kanuni zako, ili tukasimame kwa njia zako. Baba, pokea sifa na utukufu. Bariki huyo mpendwa, bariki huyo dada, bariki huyo ndugu anayekusikiliza Bwana, ukampe ushindi, ukampe neema zaidi, akapone magonjwa yakaondoke, presha ikaondoke, laana zikaondoke katika jina la Yesu. Baba, ukampe neema na ushindi kwa jina la Yesu, ninaomba na hata kuamini, amen. Barikiwa sana. Namba ni hiyo, namba ya kitaka kusapoti kazi ya Mungu, namba nitakuwekea hapo kwa screen. Namba ni hiyo hapo kwa screen, uweze kusapoti kazi ya Bwana. No subscribe tena, uweze ushare na mwingine huo ujumbe, ili kazi ya Bwana iendelee. Tunahubiri Injili na ni vizuri tusaidiane hii Injili ifikie watu wengi. Imagine watu wengi, sadaka huwa haifundishwi watu. Watu kutoa wanaambiwa watoe, lakini hawafundishi ile sadaka ya kukubalika ni sadaka gani. Mambo ya Walawi, unaona Mungu anasema akiongea sana juu ya sadaka ya kukubalika. Kwa hivyo kuna sadaka ambazo hazikubaliki mbele za Bwana. Kwa hivyo barikiwa sana, Mungu akupe ushindi, Mungu akupe neema. Asante.